GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677 066551 au alama ya kujumlisha 8613829721 527.
Utalitumia vipi taji lako wewe katika jamii?
Kuwajulisha wazazi kwamba ukizaa mtoto mwenye albino sio kitu kibaya,
Ushindi wako wewe unauchukuliaje?
ni kitu ambacho kimeninyanyua.
Shape na uzuri, unafikiri hivyo unavyo?
Ni mrembo zaidi kweli.
Warembo wengi sana ambao wanafanya modeling huwa wanalalamika sana kama wavulana wanakuwa wanawasumbua sana.
Kuwa approached au kusumbuliwa na wavulana ni kitu cha kawaida sana.
Katika shindano la Miss Albinism ambalo wewe unashinda, unadhani kulikuwa na upendeleo?
Mimi sijaona upendeleo wowote. Naitwa Josephine Sai, Miss International Albinism Awareness Day. Shindano lilikuwa gumu kwa kiasi chake kwa sababu pia nilikuwa nimechelewa, lakini sikukata tamaa na baadhi ya watu waliweza kuniconvince. Kwa ni hivyo, na mimi nikawa nimeshiriki.
Vitu ambavyo majaji walikuwa wanaangalia ni confidence, lakini pia shape na uzuri. Unafikiri hivyo unavyo?
Hilo tena la kuwauliza majaji sio mimi. Sio.
Kwenye swala la lugha, vipi kwenye hilo inaweza kuwa pia likubeba?
Yeah, inaweza ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo vilinibeba kwa sababu wote walifanikiwa kujibu kwa Kiswahili na wengine pia waliweza kucode mix. Lakini sasa mimi nikawa nimeona kama ndo priority ambayo, yani kama ni priority ya mimi kutumia creativity, kama wote wamejibu Kiswahili basi kama na uwezo wa kujibu Kiingereza ngoja nione kama nikijibu Kiingereza itakuwaje. And obviously kila mtu nilivyosema nataka kutumia Kiingereza hakuamini kwa nini mtu anataka kutumia Kiingereza, kila mtu akawa ameshangaa, lakini it was perfect. Nikaongea. Sasa nadhani ni moja kati ya vitu ambavyo vimenifanya nishinde.
Utalitumia vipi taji lako wewe katika jamii?
Sio kama nitalitumia vipi, ila nimeshalitumia katika mambo mengi kama kufanya training mbalimbali kuhusiana na mambo mbalimbali, changamoto kuhusu albino na vitu kama hivyo. Pia na bado naendelea kufanya hivyo kwa sababu kama nikiwa hivi Miss na pia na act kama balozi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina act kama mimi kutoa elimu zaidi na pia kuwajulisha wazazi kwamba ukizaa mtoto mwenye albino sio kitu kibaya, ni kitu ambacho kizuri kwa sababu anaweza akawa mtu mkubwa baadaye. Hivyo.
Na mpaka sasa umefanikiwa kufanya hivyo kwa level gani?
Nahisi sio level kubwa sana, level ya kawaida kutokana na mambo mbalimbali kama financial inakuwa shida kwa sababu wakati mwingine unatamani ukatembelea wanafunzi fulani katika shule fulani, lakini unakosa ile pesa ya kuipata kwenda kutembelea nini, kwa hiyo inakuwa ni shida. Au wakati mwingine unatamani ukanunue vitu labda kofia, sunscreen, lakini kunakuwa hamna hivyo vitu, kwa hiyo inakuwa ni changamoto.
Tofauti na Miss, unafanya shughuli gani nyingine?
Shughuli ninazofanya tofauti na Miss, tofauti na masomo yangu, ni mjasiriamali mdogo mdogo.
Kwa kipindi hiki kabla haujalivua taji, kuna programu yoyote ambayo unategemea wewe kuifanya ambayo inaelimisha jamii kuhusiana na masuala ya albinism?
Ya, ni program kama ambao kama last week tulikuwa na program ya kuwaelimisha waandishi wa habari kuhusiana na kuandika jinsi ya uandishi wa taarifa za watu wenye ulemavu ikiwemo watu wenye ualbino. Pia tupo katika kuandaa trainings mbalimbali kama ofisi ya Tanzania Albinism Society ambao wananihusisha katika kuandaa training mbalimbali, kuwaelezea watu kuhusiana na watu wenye ualbino, changamoto zao na success zao. Pia tuko katika harakati za kufanya shindano jingine ambapo nitavua taji na kumpa ambaye atakayepatikana siku hiyo.
Ya mashindano mengine makubwa ya kimisi ambayo yanafanyika hapa Tanzania, je, unaweza tena kushiriki kwenye mashindano hayo?
Yeah, naweza kushiriki iwapo kama nitakuwa na muda pia, kwa sababu pia inabidi kuna mambo yangu binafsi ambayo inabidi nifanye, ila panapokuwa na mimi na muda wa kufanya hivyo vitu I can perform.
TASI wananufaikaje na uwepo wako wewe kama misi hasa kwenye kutoa elimu kwa jamii?
Kwanza kusimama kama kioo na kuwa kama sample, kuwaonesha watu kwamba kuna huyu hapa ambaye yuko hivi kama sample. Pia wanakuwa wanani-invite katika meetings zao, naweza kutoa presentation zozote zile za Kiingereza na Kiswahili, wanakuwa wanani-invite pia katika training mbalimbali na pia safari mbalimbali ambazo wanapata kwenda kuwasalimia, labda kutembelea kuhusiana na Jinsi ya kujikinga na ngozi na nini huko kijijini, pia anakuwa invited, kwa wana benefit kwa upande huo.
Ushauri wako wewe kwa warembo wengine ambao wana changamoto ya ngozi kama wewe na wanataka kushiriki mashindano mbalimbali ya umisi ni ipi?
Nachowasihi wenyewe wa perform, kwa sababu ukishajikubali mwenyewe, afu pia ukiwa na perform usiangalie kwamba mimi niko hivi basi, no, unajichukua tu uko normal then una perform. Na pia kushinda kwako sio kwamba akishinda mweusi basi kapendelewa, that's not true, ila ni creativity yako ya siku hiyo umeiandaaje, kwamba mimi wakifanya hivi na mimi nitaunda kitu fulani cha kipekee, then unaweza ukafanya kitu kizuri. Ila ukisema ujichukue kwamba mimi jamani nina albinism, mimi jamani niko hivi, you cannot perform. Inabidi tu ujichukulie equally. Ni hivyo, especially wakati wa mazoezi wakwambia no, fanya hivi, fanya hivi, you have to listen. Sio kama sio kisa wanakwambia labda hujafanya kitu kizuri, fanya tena, unaanza bwana wana discriminate. No, that's not true. Kwa hiyo nawashauri wenyewe tu kujaribu kuchukua form na pia kuweza kujihusisha katika hiyo siku.
Jamii pia ambayo inaishi na watu wenye albino unaishauri nini katika karne hii?
Yeah, katika karne hii mi natamani kweli kuanzia 21st century mpaka siku zote zinazokuja tusiongelee negative kuhusu watu wenye albino kama mmoja ameuawa, mmoja amefanya nini. No, we have to talk now on positivity kwamba kuna mtu mwenye albino mmoja amekuwa miss, kuna mtu mwenye albino mmoja alikuwa mini.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.